Chama cha wanasheria hapa nchini LSK kimetishia kwenda mahakamani ikiwa Jaji Mkuu Martha Koome hataondoa mwongozo uliorekebishwa kuhusu kesi za uchaguzi wa urais. Kupitia rais wake Eric Theuri, chama hicho kimetoa makataa ya siku 7 kwa jaji mkuu kubatilisha kanuni hizo.
Siku chache baada ya mahakama ya upeo kuchapisha sheria zilizorekebishwa za kesi za uchaguzi wa urais, chama cha wanasheria hapa nchini LSK kinataka sheria hizo zibatilishwe. Kulingana na sheria hizo zilizorekebishwa, baada ya kuanza kusikizwa kwa kesi ya uchaguzi wa urais na mahakama hiyo, walalamishi, mawakili wao au waakilishi wa mawakili hawatakubaliwa kutoa maoni yao kuhusu au kubashiri uamuzi wa kesi hiyo, ikizingatiwa kwamba mahakama hiyo tayari ilikuwa imetahadharisha kwamba kufanya hivyo ni sawa na kuidharau mahakama. Chama hicho kinasema hatua hiyo huenda ikasababisha hali ya kutoelewana na dhihaka kwa mahakama hiyo. Chama cha LSK kimeongeza kwamba kifungu ambacho upande wowote hauna haki ya kukata rufaa kinawakumbusha enzi iliyopita katika historia ya idara ya mahakama, ambayo ni kinyume cha nadharia ya utaratibu wa sasa wa kikatiba. Chama hicho sasa kinaitaka mahakama hiyo kuondoa sheria hizo katika muda wa siku 7 zijazo na kuruhusu mashauriano mapana kuhusu swala hilo. Wakati huo huo, uamuzi wa Jaji Anthony Mrima kwamba hakuna mahakama yoyote nchini Kenya itakubali kusajili na kwa namna yoyote kushughulikia hati zozote za mashtaka ambazo hazijatayarishwa na kutiwa saini na waendesha mashtaka umeibua hisia kali, hasa baada ya ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma kutoa kielezo kitakachotumika. Mwanaharakati Charles Rubia anahoji kuwa kielezo kilichopendekezwa ni kinyume cha sheria kwa vile kinakinzana na matakwa yaliyoainishwa katika kifungu cha 137 cha kanuni za utaratibu wa makosa ya jinai.
The ODPP, by signing that charge sheet, they become witnesses. Can a witness again be the person to prosecute?
We are therefore calling upon sobriety in the criminal justice system. This issue of coming up with guidelines and coming up with documents haphazardly without consulting and without even proper due regard to process is going to injure public interest in the long run.
Find fault in the manner, in the content first of the proposed template charge sheet that has been proposed by the Office of the Director of Public Prosecutions. And secondly, we also fault it for falling out of form or the required form that is prescribed under the Criminal Procedure Code.
Katika ombi lilowasilishwa mahakamani, mwanaharakati huyo amekosea nembo iliyotumika, akiongeza kwamba hapakuwa na ushiriki wa umma katika utayarishaji wake. Sarafina Robi, Darubini.